Na kwingineko tuna habari kwamba baraza la makanisa nchini limeomba polisi kuchunguza chanzo cha vijikaratasi vinavyosambazwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Uasin Gishu vikitaka jamii fulani kuhama kabla ya uchaguzi mkuu. Jotham San ana maelezo zaidi.
We do not think that there are people in Uasin Gishu who do not belong because they are here, because they are Kenyans and they are entitled to stay and vote where they are. And so we would like to call on the security agencies and those that are sick to investigate this matter so that then we determine the sources of these papers and leaflets. And if perpetrators are caught, I think they should be punished.
Wakizungumza katika kanisa la Reformed Church of East Africa mjini Eldoret, naibu wa katibu mkuu wa baraza hilo Nelson Makanda alisema Wakenya wasishinikizwe kupiga kura kutokana na hofu.
Allow me to say that it is possible that actually the leaflets may not even mean anything. It may just be people who are trying to gain mileage and provoke emotions. So it would be nice to ask the citizens of Uasin Gishu to stay put, not to think that perhaps it communicates that they are going to be displaced.
Tungeomba tukiwa kanisa ya kwamba watu hawajue uhuru kutafuta kura zao, wasije kukuswa na mtu yeyote. Sikiza na wacha aende. Kama utaka kusikia usiende, kwa sababu haina maana kumtusi mtu akiomba kura, hiyo ni haki yake. Kwa hivyo tunaomba kwamba tafadhali wananchi, si North Rift peke yake, nchi nzima.
Ni hivi majuzi tu vijikaratasi vilisambazwa vikiwataka wanaoishi katika nyumba zilizokuwa za manispaa ya Eldoret kuhama ili kufanyiwa ukarabati. Jotham San, MBCI taarifa.